Tukitoka hapo tutakuja huyu mama hapa. Yes. Ulinyosha nilikuona. Ukitoka hapo utakuja mama wewe. Haya. Mtaongea msio na shida.
Haya, karibu anza. Jitambulishe, unaenda kwa
Kwa jina naitwa Onesimo Hayo. Mimi ninashukuru kwa kupata nafasi hii ambayo mama ametupa wanasheria wa kutusaidia kwa masuala mengi ambayo yamekuwa kwamba yanakwama tunapopeleka kwenye vyombo husika, lakini ninashukuru kwamba tumepata nafasi hii. Hivyo nami nilikuwa na tatizo ambalo limekuwa linanisumbua kwa muda mrefu. Sasa nimetafuta namna kabisa ya kusaidiwa, lakini nikawa kwamba sipati. Sasa baada ya kusikia kwamba kutakuwa na msaada huu wa kisheria wa wanasheria, nami ndio nikaona kwamba afadhali nifike alafu nikatoe maelezo yangu kwa ajili ya hati miliki ambayo nimeitafuta kwa muda mrefu. Tatizo ni kwamba nimenyimwa hati miliki. Tatizo ni kwamba nimenyimwa hati miliki kutoka kijijini. Nimekuwa nikizunguka kwa muda sana, lakini nimekuwa ninakwamishwa
Toka kijiji gani?
kijiji cha Kisimiri.
Sasa wewe na wenzako toka, yani saizi jengo banda la Wizara ya Ardhi litawakuta pale. Kuna jengo la Wizara ya Ardhi sasa hivi utawakuta pale. Sawa? Esther, mtu mmoja asindikize hao pale ardhi, nitakutana nao pale. Sawa? Ustadhi hapa, alafu tutakuja kwa mchungaji. Tutaongea, msiwe na wasiwasi. Hata ningekuchagua wewe au wengine nao wangelalamika. Kwa wote mtaongea, tulieni. Mimi nimekuja, nimetumwa na Samia na siku nzima hapa. Msiwe na wasiwasi. Hata ukikaa chini, huyu aliyeongea alikuwa amekaa kule nyuma, si nimemuona. Msiwe na wasiwasi. Haya ni maelekezo ya Samia. Lazima rais akitoa maelekezo nani anapinga?
Umetoa tena?
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Sikujua.
Ila tu mnapopewa nafasi sasa, msilete historia ndefu. Ongeeni tatizo lenyewe. Yeah.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Musa Bakari, ni mkazi wa Arusha, sehemu ya Terati. Kama unavyoniona mimi ni mzee na mapengo nafikiri atakuonyesha umri wangu. Kwanza nishukuru Mama Samia, rais wetu. Ni lazima kumshukuru kabla ya hoja, kwa sababu bila yeye tusingepata fursa hii. Tumetafuta muda mrefu,
Na kushukuru ni kuomba tena. Kushukuru ni kuomba tena.
na tushukuru utaratibu uliopangwa kama hivi, kwa sababu kwa mara ya kwanza nilisikia kutoka kwa mkuu wa mkoa wetu wa Arusha. Nakuja kwenye swali, kwenye jambo lililonileta hapa. Kwanza nilitaka kuja Dodoma nikutafute wewe, bahati nzuri umefika, ni muda mwafaka. Mimi na familia yangu tuliweka mradi wa hoteli hapa katikati, hapo ni kwa ufupi, katikati ya mji. Walioko hapa wengi nafikiri wanafahamu hiyo issue. Tukakodisha ardhi ya mtu, tukaweka nyumba, tukaweka hoteli, tukaoperate kwenye miaka kama minne karibia mitano. Aliyetukodishia ardhi hiyo akafariki, akarisi mtoto wake anaitwa Anita, nimtamke kabisa hapa, mwenye baba yake ni Dwekaza. Nyumba hoteli ilikuwa nyuma pale, nyuma ya New Arusha, katikati ya mji kabisa. Alipofariki, aliyetukodishia sehemu hiyo Kilichofuata ni kwamba alijificha na tulishiriki kwenye mazishi, kwenye nini, tukifikiria kwamba tutamuona ili tupate mikataba mipya. Tulipomaliza hilo, hatukuweza kumuona. Kumbe alikuwa na mpango wa kuuza ardhi hiyo, akatuuzia ndani. Hoteli ilivunjwa mchana kweupe, serikali yote ikiona, isipokuwa namtetea Makonda, mwenyekiti wetu, mkuu wetu wa mkoa. Nafikiri hakuwepo, hakujua. Na nilimtafuta mpaka hivi sasa nilikuwa namtafuta, kwa sababu swala langu sio la kwenda mahakamani, ni swala la kumhoji na kumpata yule aliyetuuzia ndani, kwanza tupate konsani yake. Lakini mpaka leo sijafanikiwa. Nilifika kwa msaidizi wake, alinizuia kumuona. Familia imeathirika, wajukuu wasomi, mtoto wangu yuko Dodoma University amekosa ada. Nina mtoto ambayo ni kipofu namlea mimi mwenyewe ni mzee. Kwa hiyo tumekorafsi wote. Kesi kwa kujihami tulifungua mahakama, haijaongelewa. Tulitaka mwafaka, tulitaka usuluhishi, hatujapata fursa hiyo. Ndicho kilichokuwa kinanileta kwako Dodoma. Baada ya kumkosa mkuu wa mkoa, wanatuficha, wanatuwekea vizingiti, hawataki tumuone.
Basi nimekuja nikikaa kwenye dawati, tutakuja na nyaraka zote ikiwemo hizo za kesi, tutaliongea.
Asante sana, shukrani sana, niko nawe.
Asante. Mpe mchungaji hapa. Alafu atakuja mchungaji.